Amen.
Amen.
Hey, chapeni vijana wa makofi. Amen. Samueli wananifurahishanga sana. Wanitianga nguvu kabisa. Na kama vijana watakaa kama Samueli, hiyo watoto wetu watairi wa vijana, hii kanisa tutaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukienda kama ni bado engineer, hawa wako na shujaa. Unaona Samueli akisimama, mimi nasikia moyo wangu mzuri. Nakumbuka baba yake siku ile alikuwa anakuja inaramu. Na atakuja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niwapee ushuhuda moja. Sijui kama dakika moja au mbili ile moto moto mwenye ako nayo. Kwa karibu. Ubarikiwe na Mungu.
Katikisa Yesu mwanga wangu, katika njaa Yesu mkate wa uzima. Katikisa Yesu mwanga wangu, katika shida Yesu ni mfariji. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Na msalimu na upendo wa Bwana, hamjambo?
Hatujambo.
Hata nami si jambo, nina imani ya Bwana, Bwana amenilinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Bwana kwa siku ya leo, ni kwa sababu ya kunipa uhai na pia kunipa mawazo mema.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna wengi wangetaka kuona siku ya leo lakini hawangeweza.
Amen.
Lakini sisi si kana kwamba ni vizuri tulikuwa tumefanya mbele za Mungu, bali ni huruma zake na fadhili zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya Friday tulisoma katika neno cha Yohane 14 ikatuambia ya kwamba ati tusifadhaike mioyoni mwetu. Ni kwa sababu baba yetu ametuandalia mahali na akimaliza atakuja kutuchukua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama umefadhaika mambo ya hii dunia, unaona kana kwamba umefika mwisho, Biblia inasema ya kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukitii amri za Mungu, tukifanya kadri na mapenzi ya Mungu, baba yetu akikuja tutaenda pamoja na yeye na Mungu wetu awabariki. Kwa majina yangu naitwa Anna Seku ama Mama Ian, na Mungu awabariki.
Amen.
Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Ngai amwende na amũrathime.
Amen.
Nĩ wega nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ũndũ wa atũkinyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Tũgagĩkenera wega wake na tũgakenera ũthingu wake. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Nĩ atwĩkĩte maũndũ manene. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Mũtĩa nĩ agũkĩrĩte tene mũno na Ngai atuĩke wa kũmũrathima na kũmwĩka maũndũ mega.
Amen.
Na atuĩke wa kũmũhonokia. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Okĩrire tene na anjia kwĩruta piano. Oka mũciĩ amũigĩrĩra ningĩ hau anjie kũmĩhũra. Nginya ndona ena wendo ũcio. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Okĩrire tene na nginya ndamwĩra atĩ thi kanitha ĩyo reverend ũyũ nĩkuo nĩoĩ kũnyitithania mũkũnyitithania nake nĩ mũkũmenya. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Koguo mokage tene, moka tene marĩ anake ona arĩ taiba makeharagĩria tene. Ona arĩti agĩũka nĩ tondũ no akũhũra amonie rĩ, magakorwo manyitithanĩtie. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Tũrerwo anake nĩ njamba. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
No korwo airĩtu nĩ magĩthiĩte othe rĩ, no wega gũtigagwo ũmwe kana erĩ makamĩrĩria anake. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Tondũ ona airĩtu no gĩkeno nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Nĩguo Ngai witũ tũhunjie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tũthiĩ tũmaterebete, tũthiĩ tũmatarĩte o ta ũrĩa twĩrĩtwo tũmatare ithuĩ tondũ ithuĩ twĩna ũũgĩ. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Nĩguo mathiĩ nginyo-inĩ cia Mwathani na maikare na wendi wa Ngai. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Koguo airĩtu makaheagwo kahinda rĩmwe rĩrĩa onokorwo me cukuru magakĩheagwo kahinda nĩguo momĩrĩrie ona anake nĩguo nyũmba ya Ngai ĩtuĩke ĩna gĩkeno. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ aciari na no ithuĩ tũgũtuĩka a kũmonereria njĩra na no magũikara wega na Ngai ameke maũndũ mega na matuĩke a kũgarũrũka na gũikara njĩra iria ciagĩrĩire. Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Ngai amũrathime.
Amen.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida,
Salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Ingawa shetani atani,
Pesa
nitashika moyo kwani Kristo ameona
unyonge wangu,
amefunga kwa roho yangu salama.
salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani,
Ani
wala sichukui laana yake. Ni salama
salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama. E Bwana, himiza siku ya kuja, parapanda
Olia
utakapokuja sitaogopa.
ogopa rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Ni salama
Amen. Amen.
Okay, kuna mwingine hapo? Sawa. Najua hata kuamka tu asubuhi kwa kuwa ulilala pengine ukaota mambo mingi mingi ukiwa kwa kitanda, alafu tena ukaona hii siku sio jambo la kawaida. Na mimi sisemi kitu. Okay. Ako wapi Samada? Si tuimbe wimbo moja, si mmekataa kushuhudia. Si Amada na nani na ule wapi Sira kwa tuine rwimbo rũrĩa ithuĩ tũgoce. Kujeni. Tuimbe hiyo wimbo moja tuende sasa kwa ingine. Na ukira tu Ngai nĩ wega nũnjũkĩrie na mĩhũmũ ĩno kana ũgima wa mwĩrĩ. Mimi nasemanga hata kama hakuna utajiri ile ya dunia, hivyo tu niko sawa, hiyo ni utajiri tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mada pia hapo uleta Sera usiogope. Na.
Unavumilia tu matatizo. Hata majaribu ikikuja unavumilia tu. Lakini sio saa ile jambo kidogo tu inakuja inakutingiza kidogo tu, unatoka kwa Mungu. Kwa mimi nasemaga yenyewe mimi sio kusema mimi dunia sana, lakini nataka tu nijifinyilie tu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa Mungu naona hakuna hasara. Siku nyingine tulikuwa barasa, aisuri nipe hiyo dakika moja. Nikaangalia yule mzee anaitwa tunamtaa 21. Wakati alikuwa anakunywa, alikuwa mkonde vimwebamba. Na sio ati nilimsengenya kwa vibaya. Lakini siku ya tulikuwa baraza, nilishangaa, niangalie mzee nikaona mpaka ako na kitabu. Ati aroka ni karoso. Akatokea. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu hakuna hasara. Hakuna kitu unakula kinakuharibikia. Lakini huko ukikunywa hiyo kamunyweso, wewe kanaenda tu akili kwanza hiyo inaitwa shanga. Kakali. Ukimeza kufika hapa mtu ni kutema ni kumeza. Haya wanameza tu. Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakuja tuende hapo pengine. Haya, ni haraka haraka hao. Maombezi yetu naomba hii nafasi ni yako. Tusaidie sadaka.
Naomba tusimame wote, toa zaka zako, toa sadaka zako, malimbuko yako, fungu lako la kumi. Shika kwa mikono yako tunapoenda kuomba, alafu tutalete hapa mbele ya madhabahu. Na kwa hivyo nakaribisha mzee wa kanisa hapa aombe kwa sababu ya matoleo haya, baadaye tutamalizia kwa jina la Yesu.
Asante. Nilikuwa naomba kuna ile tuliandikiwa ile ilikuwa hapo ya hapo awali. Iko wapi ile pande ingine? Ilikuwa inawekwa hapa kwa sababu ya watoto, kwa sababu tulisema kwamba isiwe hii inatolewa dhabihu alafu ya watoto inakaa kule. Kwani mlihamisha nyumbani? Haifai kuwa nyumbani, inafaa kuwa hapa kwa sababu hiyo hivyo ndivyo inastahili. Sasa wacheni tushukuru Mungu. Kuna ingine yote ambayo tunaweza wasaidia hao watoto wakalete.
Wanaweza wekelea hapa
Okay, hapa hivi. Sawa, kwa hivyo watoto yenu mtakuja muwekelee hapa kando na ya wazazi wataweka hapa ndani. Rekei tuhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, nĩ tuoka o rĩngĩ mbere yaku Mwathani.
Amen.
Jehova Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũgoca na twagũtĩa, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe.
Amen.
We ũtũraga kũu igũrũ mũno na ithuĩ tũtũraga gũkũ thĩ, thĩ ĩno ya mehia na thĩ ĩno ĩna maũndũ maingĩ.
Amen.
Ngai witũ, nĩ twagũtĩa nĩ tondũ ti itherũ wĩ mũthingu.
Amen.
Ithe witũ wa igũrũ, no tũracokia ngatho kũrĩ we nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ.
Amen.
Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tuonete hinya na ũhoti waku Mwathani ũrĩ igũrũ ritũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie igongona rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ tũkuonete na ikĩro ngũrani ngũrani, nĩkĩo tũragũtĩa na tũgakũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Amen. Amen.
Ithe witũ, cũthĩrĩria nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũruta mĩhothi itũ, icunjĩ cia ikũmi, indo iria Jehova Ngai ũtũhete nĩgetha tũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani.
Yes. Amen.
Ngai Ithe witũ wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio.
Amen.
Rĩu Jehova Ngai, o mũndũ akĩoya ikinya rĩake kũrehe mũhothi wake mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru, amũkĩre kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we, o kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. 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 Yes. Amen.
Kũgerera mũhothi ũyũ Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũragũthaitha nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ, kũrĩa gũtarĩ na thayũ kũgĩe na thayũ, na kũrĩa kwĩna thayũ, thayũ ũcio ũtũũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Kũgerera mũhothi ũyũ Mwathani, nĩ tũragũthaitha nĩ tondũ wa arĩa marwarĩte, arĩa me mĩciĩ makomete nĩ tondũ wa mĩĩrĩ yao gũtura.
Amen. Nĩguo. Yes.
Ngai Ithe witũ, tuĩka wa kũmahonia.
Jesus.
Arĩa me mathibitarĩ marwarĩte mĩĩrĩ yao ĩgatura mũno makĩria, maririkane Ithe witũ no tuĩke wa kũmahonia nĩ tondũ we nĩwe ũhonanagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Kũgerera mũhothi ũyũ Mwathani, nĩ tũragũthaitha nĩ tondũ wa mawĩra ma moko maitũ, tuĩka wa gũtũrathimĩra mawĩra ma moko maitũ nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe.
Amen. Amen. Amen.
Mahiũ maitũ, biacara citũ na mĩgũnda itũ, twahoya ĩrathimwo nĩwe, ĩciare igana kwa igana, na twahoya gũtherema, tũthereme mũno makĩria nĩ tondũ we nĩwe ũtwĩrĩte rĩrĩa rĩothe tweka wega nĩ ũgũtũtheremia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. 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 Yes. Amen. Yes.
Twahoya ũguo twĩna wĩtĩkio Ithe witũ nĩ waigua na nĩ ũkũhingia nĩ tondũ we wĩ mũthingu.
Amen.
Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo nĩ twakorwo na twagũcokeria ngatho.
Amen. Amen.
Amen.
Wale wanaimba wakiangalia pande hii, tunafikiri kwa video ni mumureo na mwe TV ni
Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ
Mshukuru Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka tumshukuru Mungu kwa sababu ya matoleo hayo. Tuambie Mungu ni asante kwa sababu ametupa nasi tumelete mbele ya madhabahu, na ni vizuri kutolea dhabihu ya kuinuliwa. Nataka wote tuamini na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya matoleo haya ya watoto.
Amen.
Ninakushukuru kwa sababu ya matoleo haya ya watu wakubwa.
Amen.
Malimbuko, fungu la kumi, sadaka ya hiari, sadaka ya michango, sadaka ya ahadi, yote imeingia hapa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nami naipokea kwa shukurani na kuitolea dhabihu ya kuinuliwa mbele zako na kusema ni asante.
Amen. Amen. Amen.
Asante maana umetupa mali nyingi, ukatupa vyakula na vya kunywa, ukatupa misaada, ukatupa pesa na mifugo, na ndiposa siku ya leo tumeamua kuleta hapa mbele ya madhabahu.
Amen. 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 Yes.
Pokea shukurani Baba wetu, na upokee sifa.
Amen. Amen.
Naomba zote zikubariki mbele zako.
Amen.
Matoleo haya Jehova yakubariki mbele zako, na iwe silaha na nyundu, kama vile Biblia inasema kwa kitabu cha Yeremia ya kwamba neno lako ni silaha, ni nyundu ya kuvunjavunja laana, ya kuvunjavunja matatizo, ya kuvunjavunja ugomvi na vita, hata vita kwa biashara tunavunjavunja na kuangamiza mavita kwa pesa katika maboma, tunavunja hiyo tatizo na hiyo laana.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Katika jina la Yesu.
Shida ya kukosa karo za shule tunaangusha na kuvunja.
Yes. Amen.
Shida ya kukosa pesa za kununua mali na vitu ya kula tunavunja hiyo spirit ya umaskini.
Yes. Katika jina la Yesu.
Madeni, roho ya madeni na ndama wa Kristo mpaka wanashindwa na maombi na kushindwa na kuomba na kufanya kazi ya Mungu.
Yes.
Ninaangamiza na kuvunja hilo kongwa la kufinyilia watu wa Mungu, halina uwezo tena.
Katika jina la Yesu. Haina uwezo katika jina la Yesu.
Kupitia matoleo haya Jehova, bariki kazi ya mikono yetu.
Yes.
Kupitia matoleo haya Jehova, bariki boma zetu, bariki mifugo yetu, bariki maisha yetu, bariki kanisa letu, bariki washirika wetu, bariki watoto wetu, bariki nchi yetu, bariki hata familia zetu, hata ubariki hata majirani wetu.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Baba wetu ni asante kupitia matoleo haya, bariki makanisa yetu yote, bariki nchi yetu na viongozi wa nchi hii katika jina la Yesu.
Amen. Asante. Yes. Amen. Amen. Amen.
Bariki hata viongozi wa serikali, bariki hata viongozi hata mahospitalini, bariki viongozi hata kule mashuleni, na ubariki walimu wanapoendelea na huduma hii.
Amen. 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 Yes.
Baba, walio na matatizo uwasaidie, walio na wagonjwa uwaponye, na walio wagonjwa uwaponye.
Yes. Amen. Amen.
Baba wetu ni asante, tumesema ni asante.
Asante.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru.
Asante. Amen.
Amen. Jehova awabariki sana.
Amen.
Karibu tena programa. Na watoto najua, na ni vizuri mna rekodi zile wako nazo, mnaingia ile kitabu na mwalimu wa watoto naye ana rekodi zake, saa zingine amepata ngapi. Sasa anapoweka kama treasurer iko sawa sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Naona kama mimi nitawafikishia hapo, pengine nigusie mzee wa kanisa. Na asanteni sana kwa kunisikiliza kabisa. Kwa hiyo kipindi tumeenda tumepelekana, mtachoka na mimi nikasema Mungu wetu awabariki. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kama siku nyingine Mungu atakujalia ni sawa, taendelea tu mzuri. Barikiwa na Mungu.
Amen.
Mzee wa kanisa, karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpigie ndugu yetu makofi mazuri kwa sababu ya kutuongoza vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pasipo kupoteza muda, kwa sababu naona kwamba tuko na wageni na pia tuko na mchungaji wetu mahali hapa, natumai kwamba atawakaribisha wageni. Baada ya kumkaribisha yeye katika hiyo nafasi ya neno, hapo atatuelekesha, atatuambia vile kutaendelea, si ni vizuri?
Amen.
Kwa hivyo ningeomba tu walioketi wasimame ili tuweze kumshukuru Mungu kwa hiyo nafasi, alafu ndio tumkaribishe kiongozi wetu, hospita wetu, alafu ndio aweze kutuelekeza hapo pengine katika nafasi ya neno. Rekei tũhoe. Ngai Ithe witũ, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũgoca na twagũtĩa mũno Mwathani.
Amen. Amen.
Wa mũthingu, nĩ Nĩ wega, nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe.
Amen.
Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ona nĩ wega makĩria nĩ tondũ wa gũtũrathima.
Amen. Amen.
Rĩtwa rĩaku itheru rĩrogocwo na rĩrokumio.
Amen.
Ithe witũ, nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũigua ciugo ciaku Mwathani.
Amen.
Ngai wa matu-inĩ, nĩ tũreneana harĩ we mũrĩithi mwega.
Amen.
Tuĩka wa gũtũhũthĩra, tuĩka wa meciria maitũ macokanĩrĩre hamwe, ona ũtũhingũre matũ maitũ ma kĩmwĩrĩ ona ma kĩroho, nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri yaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Amen. Amen.
No tũragũcokeria ngatho mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ageni aya ũkinyĩtie thĩinĩ wa nyũmba yaku, ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmeka maũndũ mega.
Amen. Amen. Amen.
Ũndũ ũyũ ndũkanae kũriganĩra mbere yaku Mwathani, tũrania hamwe na ithuĩ na ũtũre ũtwĩkĩte wega.
Amen. Amen. Amen.
Ndungata yaku akĩrũgama mbere itũ nĩ tondũ wa ciugo ciaku Mwathani, twarana hamwe nake, ũmũrathime nĩ tondũ we wĩ Ngai.
Yes. Amen. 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 Amen.
Twahoya ũguo Ithe witũ twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũkũhingia nĩ tondũ gũtirĩ ũhana tawe.
Amen. Amen.
Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo nĩ twakorwo na tũgũcokeria ngatho.
Amen.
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 Tumkaribisha kwa makofi mazuri.
Thank you. Tumpigie mzee wa kanisa makofi mazuri. Wageni wetu washirika kanisa na wasalimu kwa jina la Yesu hatujambo.
Hatujambo.
Yesu Yesu.
Misi Ngai.
Nafasi ni mzuri sana tukiwa tumesimama hivyo na miguu yetu, ningetaka kuwatambua wageni ambaye tuko na hawa. Kwa nimeambia viongozi kule tuko na mgeni anaweza tembea anytime sandi hii, na tayari naona wamefika. Naomba wageni walioandamana na yeye mkuje hapa tuwapigie makofi, kwa sababu pengine wengine sijui kama wanajua huyu niliwahi akiwa kijana wewe size chipukizi, na kijana huyu alikaa kabisa tangu wakati tulikuwa Eldama kule. Hawa ndio wale watoto walilelewa kwa KAG sana kwa miguu hapa usiku na mchana. Kijana huyu akakuja hapa, hata wakati ingine tukaomba, tukawa na maombi ya kufunga tu ya siri hivyo, tukaenda, akaenda, nikamletea na nikamwambia tafadhali, ukitaka vizuri ya shule. Kijana hajakataa na alikuwa mgeni sana kwa hiyo. Nikamwambia nitakuconnect tu na wale, maana niliona wako na roho wa Mungu na hawatakupoteza. Na hata ukiambiwa uende huko usijali, wewe enda. Hata ukiambiwa uende ukakae shule, kwenda ukae huko. Naye alitii hayo yote na akaenda. Na baada ya hiyo huyu aligraduate mbele ya Hilary, kwa sababu naye alikuwa ameanza mbele. Hilary ndio waliingia nyuma. Sasa tayari huyu amepata cheti cha diploma na certificate ako nazo, ameshika yeye hivi na mkono, maneno iko sawa sawa. Na bado huko huko Mungu akambariki, wakaendelea wakapata kazi. Ndio huyo kijana akaenda akapata mke kule, maneno ikawa sawa sawa. Sio ni mzuri? Si hata sisi tuna kitu ya kufidai naye. Hata ile hii ukisikia vijana wetu, hata hawa tuko na hawa, mwingine ametoka hapa ameenda kusomea mbali, ameenda akasoma vizuri, amepata kazi, amefanya kila kitu. Na vijana naye wakurudi kusema hata ni asante, si ni mzuri sana. Ile tai nilikuwa nakuja naye hapa ya kama blue hivi ndiye aliniletea kule. Na mkate ile nililetea watoto wakaniambia nimetoka kule wakati tulikuwa graduation juzi ya Hilary. Alikuja amebeba hiyo na bag, nikamwambia asante. Si hata mimi nafurahi hivyo. Sasa nilimwambia hata ni vizuri saa ingine hata kuja kutembea kusalimia watu, na mtu akipita kiwango kingine anakuja anawaambia sasa nilikuwa mtoto, sasa nimekuwa mtu. Sasa wakiendaenda hivyo maneno itakuwa sawa sawa. Simuchapie wao wageni ameandamana na hawa makofi hawa. Ukiona mokire. Wapi huyo kijana ambaye mlikuwa na yeye shujaa? Ona tukanire na ndiramumenya.
Yoria Junior.
Weha Junior. Na huyu anataka kufuatana na huyu anani. Unaona leo hiyo suti ya Stefano na huyu kijana wa Karo anatondwe hata kaiba jamba iciara ni cikorirwo cia mapacha. Ĩ haja mbeo.
Ĩno.
Ĩno ya Karo. Ya mũirĩtu wa Karo kaĩ moimire? Jackie, ujuge tutirakena andũ acio menja. Ni Stefano, ai, ni mapema sana. Si sasa nataka tumchapie kijana wetu makofi. Sasa ni mzee kijana, yani kijana ambaye chipukizi. Na leo hata nataka kwa dakika zangu tutagawana na yeye. Sawa sawa? Nafasi hii kisha wasalimia, awatambulishie hawa wako na hawa ni kina nani. Baada ya hapo tampea dakika 10 awaambie maneno iko namna gani, hali ya anga ya kiroho iko namna gani, na ili ya hii, maana yeye aliwahi hata pengine hakuacha tumejenga hii.
Nafikiri alitu kama ulikuwa ilikuwa ile tulibomoa. Wakati ile ilibomoka maji ikabeba, tukabomoa hiyo tukajenga hii. Sasa anaweza kuja na ujumbe kutoka kule awaambie Mungu anataka mfanye hivi sasa.
Amen.
Unajua kujenga na kufanya sio kufika.
Yes.
Na saa hii tumehubiriwa na mzee wa kanisa, tumehubiriwa na Baba Masi. Nataka Baba Masi ujaribu sana, ung'ang'ane sana. Ujaribu ndio kuweza, na ni mzuri sana. Na mimi naamini ukiona mtu anaweza kununua Biblia hivi na anaibeba na haoni haya, hawezi nunua bure.
Hmm?
No ta thigari ĩretwo mũcinga, nĩ thiĩ ĩkarakara ĩkoiga na ndirĩ ndaratha kĩndũ. Ũngĩthaka hĩndĩ ĩyo no akũrathe na akũrage. Sawa sawa.
Amen.
Simchapie mwanaume makofi hapa anapokuja. One, uje ututambulishie wageni. No gasmile wega nyamũ ĩrĩa ĩrathiĩ kĩndũ gĩtagwo WhatsApp na ũmĩkore kũndũ gũgwĩtwo ĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo atĩa mitandao ya internet.
Yeah.
Very good. Rĩu nĩ webanga wega, ikarai thĩ wega rĩu muone nĩgetha mbica yacomoka wega. Onawe wĩna rũtha rwaku, ona ũngĩhũra kabica tũtigũkũria thaa ici. Handũ hagĩra rĩ, tiho?
Oh.
Ona njamba ta ĩno rĩu andũ ao nĩ hatirĩ ũtarenda gwĩtanio na njamba ĩno, ũkaigua ũrĩa elegithanani ole buriai olalai olalang ni wetu, na sio ni mzuri. Yes, karibu sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Alafu kwa chaji hiyo ndio utachukua kwa ujumbe ile umetumwa hapa, utatuambia saa hiyo.
Oh. Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ ona kũnginyia haha.
Yes.
Ndiũĩ ũrĩa ingiuga no njugire Ngai witũ arogocwo, na ngwĩciria gũkũ ndirĩ mũgeni mũno, nĩ ndĩ ndoka gũkũ rĩngĩ ndĩ mũini, nĩ tũrĩ twahunjia gũkũ, koguo nĩ ndĩrarahĩra Ngai wakwa nĩ ũrĩa njĩkĩire, nĩ tondũ nĩ mawĩko manene na ameniinua kwa sababu niko na ushuhuda kusimama siku ya leo. Tuko katika page ambayo inaitwa John Kipawa TV, mahali ambapo huwa tunapatana, mahubiri huwa inapatikana kila wakati, huwa tunapata hapo, huwa tunaita wageni ambao ni wachungaji kwenye TV yetu wanahubiri na inawafikia. Kwa hivyo kama haujajua kuna John Kipawa, ukienda hapo utatuona, utaenda upate mke wangu ambaye ni Evangelist Teresia Gishombi, huwa anaandikwa hivyo Evangelist Teresia Kishombi, huwa anahubiri hapo, na pia mimi huwa ninahubiri hapo, na pia kuna watumishi wengi, na hata wewe pia ukitaka tunakualika, kwa sababu tuko kwa nafasi ambayo ni ya kuinua neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Na bila kupoteza wakati, hapa niko hapa na mke wangu ambaye ni Triza Gishombi. Yeah. Triza Gishombi huwa anaitwa hivyo, ama Triza Kuriain. Hii jina Gishombi nitawaeleza zaidi, mchungaji anaweza kuwa anaelewa imetoka wapi. Pia hapa niko na kabradha kangu kadogo ambapo kamenileta huko kwote, na nashukuru Mungu kwa sababu ya hawa, kwa sababu sijakuja peke yangu, na kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba anzia neno la Mungu Yerusalemu. Amen. Uanzie Yerusalemu wakati ambapo unaelekea Samaria na Yudea. Kwanza unaanza wapi?
Jerusalem.
Unaanza kwanza Yerusalemu. Ndio sababu ya kwamba siwezi nikawaacha hawa nyuma. Nilikutana na wazazi wangu kule na tukawa basi tumeomba na tukaongea neno la Mungu, na nashukuru Mungu nikawaambia nipatie huyu mmoja nije na yeye. Na nashukuru Mungu kwa sababu pia nanyi nimewapata. Bwana apewe sifa. Ili twende hapo pengine, mimi sijui niseme nini. Amen. Kwa sababu mchungaji wetu ambaye ni bishop wetu, mimi naweza huwa wakati ambapo nikiwaza huwa ninaona mzazi. Sijui kama kwenu mnakuwa mnaonanga hivyo, lakini mimi najua ya kwamba amenipeleka mahali. Bwana apewe sifa. Nikikuta mtu akiongea ubaya wake, najua ya kwamba vita ya Mungu iko juu ya nini? Ya huyo mtu, kwa sababu mimi ndio niweze kuingia shule ambaye ilikuwa mara ya kwanza niliingia shule ambayo ilikuwa inaitwa World Bible School. Yeye ndiye alikata njia akaniconnect na yule mwalimu ambaye alinifunza hadi nikawa nimegraduate, na kutoka hapo nikapata neema pia ya kuendelea na kuingia shule inaitwa BLC ambayo ni Bible Research Center, na nikasoma pia na nikapata cheti ambayo ni cha diploma. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya haya mambo ambayo yalipitia kupitia yeye, na ndio sababu nikasema ya kwamba ile siku ambayo kulikuwa na graduation ambayo ni ya Hilary, lazima ningekuja ili tuweze kupatana naye, na nikamwambia ya kwamba nitakuja hadi kanisani na ili tuweze Kushukuru. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mimi wakati ambapo huwa ninatembea, hata kama niko huko mbali, huwa ninajua kwamba niko na mzazi wapi? Niko na mzazi hapa. Bwana apewe sifa. Kuna wengi ambao walinidanganya, sitawaambia ni wakina nani, lakini yeye anajua wenye walinidanganya, lakini yeye hakunidanganya. Situmpigie makofi mazuri. Kwa hivyo mimi nitasema mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana, na ndio sababu tumekuja nanyi. Mungu awabariki sana. Bwana apewe sifa. Sisi tumetokea sehemu ambayo inaitwa Banana. Banana, kuna watu wanajua huko sehemu za Kiambu. Yeah, mchungaji wetu huwa anasikia hapo kuna familia yao iko hapo nyuma ya familia yetu iko huko kwa kina Shosho. Huko ndio tuko, tunafanya kazi huko na hatukufaulu kubeba mkate leo, lakini tunajua ya kwamba Mungu wa mbingu atatusaidia, hatutakosa kaswiti. Bwana apewe sifa. Hatutakosa kaswiti na Mungu wa mbingu abariki na watende wema. Kwa hivyo bila kupoteza muda, wacha tutabarikiwa na kile ambacho Mungu ametutuma nacho kwa sababu yeye ni mwema. Amen. Kwa hivyo hapa tuko na Teresia na tuko hapa na Junior. Kwa hivyo familia yetu yote tutakuja nao siku moja wote, mtawajua wote, si ndio? Na Mungu awabariki sana. Amen. Amen.
Ndinamamenya marĩtwa.
Maretwa. Da. Okay. Haya, kuja.
John
Kuja. Nasikia bado deni hatujalipa. Bado tumebakisha kakitu. Haya. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Arogocwo rĩngĩ.
Asifiwe tena.
Kwa majina yangu ni Telesia Gisomi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amekuwa mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
So ndiposa niko mahali hapa kumuinua na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na neno moja ambalo huwa linanitia moyo katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume 1:8, inasema ya kwamba na mtalipokea neno la Bwana wakati uwepo wa Bwana utakuja juu yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo neno huwa linanitia moyo zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati wakati Roho atakuja juu yenu, nanyi mtapokea nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina mengi, Bwana Mungu awabariki.
Amen. Amen. Ngwĩrĩtwo ndoe ndagĩka 10. Rĩu nĩ ndagĩka 10 cia kũgaya mũgate. Nĩguo. Basi Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tuweze uweze kusema Bwana asifiwe na ili uweze kunitia moyo. Bwana apewe sifa. Naomba tuweze kuandamana zote katika jina la Yesu, kwa sababu ninajua ya kwamba Mungu wa mbingu ambaye ametuleta alikuwa na lengo kwa sababu yangu mimi nawe. Bwana apewe sifa. Na ninajua siku ya leo kile ambacho Mungu alipanga wewe uweze kukipokea, lazima utoke hapa ukiwa umekipokea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kubalisha moyo wako, muwe na connection na Mungu na ili aweze kunenea maisha yako. Mwathani Ngai arogocwo. Ngoretwo ngĩarĩrio meciria-inĩ makwa o hĩndĩ o hĩndĩ nĩ Ngai akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ rũhĩa rwitũ Ngai nĩarũihũrĩtie maguta. Mwathani Ngai arogocwo. Rũhĩa rwa mũndũ o mũndũ nĩ rũihũrie maguta nĩ Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Rũhĩa rũrĩa rũkoragwo rwaihũrio rĩ, rũihũragio mbere ya ũrĩa ũraitĩrĩrio maguta. Mwathani Ngai arogocwo. No gũkorwo rĩngĩ ndũronekana harĩa ũrĩ, no gũkorwo rĩngĩ ndũremenya harĩa ũrĩ, no kĩrĩa kĩrĩ gĩa bata nĩ atĩrĩrĩ, rũhĩa rwaku no rũkorwo rwĩ rũihũrie maguta na Samueli agatũmwo kũrĩ we, no rĩngĩ ndũramenya kana ihinda rĩaku nĩ rĩkinyĩte. Mwathani Ngai arogocwo. Huenda wakati wako umefika, lakini bado haujajua ya kwamba kana kwamba wakati umefika. Hiyo ndio ile kazi ngumu ambaye tunayo katika maisha ambayo tunayo, kwa sababu tunakuta ya kwamba wakati umefika, lakini hatujajua ya kwamba umefika. Na siku ya leo tutaenda kuongeleshwa kuhusu ahadi. Ahadi ni kitu kizuri sana. Bwana apewe sifa. Ahadi ni kitu kizuri.
Sana na ni vizuri sana ukiwa na ahadi na Mungu wako. Na kichwa cha ujumbe wetu inasema ya kwamba inaongelea ahadi nzuri za Bwana. Ahadi nzuri za Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ahadi nzuri za Bwana ni kitu kizuri sana. Ahadi, wakati ambapo uko na ahadi na Mungu, huwa unatarajia ya kwamba siku moja kuna jambo ambalo litatokea katika jambo ambalo wewe unalolijaribu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ninaomba nipate mtu mmoja kijana akuje hapa mahali ambapo tuko niko ili niweze kuendelea. Na ni kijana ambaye, mtu ambaye hana uoga, kwa sababu tutahubiri na yeye kwa hizo dakika 10 mpaka tumalize. Naomba ule mtu ambaye ako na roho kubwa kama yangu akuje, na ikipita yangu hata ndio vizuri sana. Tafadhali aharakishe ili niweze kutumia yeye kidogo katika ahadi hiyo, ili tuoneshe jinsi ambavyo Mungu anaweka ahadi nasi. Tafadhali kijana harakishe sana, ama mtoto mwenye hana uoga. Mimi naona kama hii madume inaogopa. Mpigieni makofi mazuri. Mpigieni makofi mazuri. Bwana apewe sifa. Na basi mtu mwenye anasomanga maandiko vizuri sana atanisomea. Amen.
Amen.
Mtu mwenye huwa anasoma maandiko vizuri sana ajiandae, kwa sababu naogoja anisomee. Tafadhali naomba uketi hapa. Asante sana. Mpigieni makofi mazuri. Bwana aweze kupewa sifa. Leo tuko kuangalia ahadi ambaye Mungu anaweka nasi. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndiyo jambo ambalo tunataka Mungu aweze kutuonesha jinsi ambavyo yeye huwa anaweka ahadi na mtoto wake. Bwana apewe sifa. Injili ambaye tunao hivi leo ni injili ambaye ni ya matendo, ni injili ambaye itatupeleka katika kiwango kingine. Mwathani Ngai arogocwo. Tunataka kuona hivi kabla hatujamaliza hiyo pembe ikitendeka na hiyo ahadi ikitimia katika maishani mwetu. Bwana apewe sifa. Wewe ni mtu wa maana sana. Mwanaume uliye mahala hapa, wewe ni mtu wa maana sana. Mama ambaye uko hapa, mwanadada uliye mahala hapa, wewe ni wa maana sana. Bwana apewe sifa, kwa sababu ametenga siku ya leo na ili akuoneshe jinsi ambavyo hutimiza ahadi katika mtoto wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu huwa anaweka ahadi nawe wakati ambapo anataka kukuinua unapokuwa unakuwa. Bwana apewe sifa. Na yeye huwa anachukua hii, mnasemanga hii inaitwa aje wakati mnafanya hivi? Yeah? Kobeti. Mnabeti venye mtararuana ama? Yeah? Huwa mnabeti. Yeah? Yeah? Ukinishinda. Sasa mimi ukinishinda utaniwekelea. Bwana apewe sifa. Mungu ameweka bet na huyu na anasema ya kwamba huyu ni mtoto wangu. Bwana apewe sifa. Yeye ameweka ahadi ambaye ni ya bet, ambayo leo hivi atatuonesha jinsi ambavyo anataka kuongea na mtoto wake. Bwana apewe sifa. Huyu mtoto wake ambaye huenda huwa anakutana na majaribu wakati ambapo ako kwa hii dunia ambaye imejawa na mashida, hii ambaye imejawa na ugumu katika shughuli ambazo yeye anapatana nazo. Bwana apewe sifa. Jipigie makofi mazuri, kwa sababu utashinda hata kama kuna ugumu. Leo kuna jambo ambalo Mungu amepanga kwa sababu yako. Mungu amepanga jambo la kukuinua katika kiwango kingine. Bwana apewe sifa. Huenda hiyo pembe itaenda kuinuka akitimiza hiyo ahadi katika maishani mwako. Bwana apewe sifa. Na bila kupoteza muda tutapata fungu katika kitabu cha Yohana 21 mstari wa 4. Yohana 21 mstari wa 4. Yohana 21 mstari wa 4. Yohana 21 muhari wa 4. Tuko hapo? Haya. Naomba unisomee katika jina la Yesu.
Inasema ya kwamba hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu.
Ehe. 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 Bwana apewe sifa. Hata asubuhi kama hii ambaye tuko hapa, Bwana apewe sifa. Huenda haujajua Mungu ameweka ahadi nawe, haujajua Mungu ameweka beti nawe. Bwana apewe sifa.
Ambayo ni ahadi ya kutimizwa katika maishani mwako. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo watu wengi tulivyo hivi leo. Mungu amekuja kwetu, lakini bado hatutajua jua kana kwamba ahadi imetimia. Bwana apewe sifa. Tutire turamenya kana kariko gaitu na Ngai nĩ gakinyanĩru. Tutire turamenya kana ũrĩa we arenda tuikare kana ihinda rĩu nĩ ikinyanĩru. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo tulivyo, na imefika asubuhi, Mungu ameweka ahadi nawe, lakini haujafahamu ya kwamba yeye tayari ashafikisha ahadi kwako. Haujafahamu kama utashinda, haujafahamu kama utaenda mbali. Nikusahi unasoma hausomi, wewe unalima, haujajua kama hiyo ukulima inaweza ikakuinua, si ndio? Lakini Mungu anapitia jambo fulani ambaye anaweka ahadi nayo kwako ili akuinue kutoka chini na aheshimishe maisha yako. Bwana apewe sifa. Nisomee kitabu cha Zaburi, Zaburi 34, Zaburi 34, Zaburi 34, 17 to 19.
34, 17, 19.
17 to 19. Ehe. Nisomee.
Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote.
Ehe. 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 Ehe.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa.
Ehe. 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 Ehe.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Ehe. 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 Bwana apewe sifa.
Amen.
Umesoma mpaka 19. Aya, keti chini. Bwana apewe sifa. Huenda unakuwa umelia sana kwa muda, ukijaribu kubahatisha ahadi yako itimie. Huenda umejiumelia sana kwa muda, ukijaribu sana usome uone kana kwamba unaweza ukafaulu. Huenda umelia sana ukijaribu kusomesha mtoto wako uone kama angalau kunaweza kuwa jambo ambalo linaweza badilisha maisha ya kesho. Bwana apewe sifa. Huenda umejaribu kama ni kufuga, umejaribu jambo fulani, unaona kana kwamba imekuwa gumu, lakini kile ambacho nataka kukuambia, Mungu amekuja asubuhi ya leo na ameweka ahadi kwako ili aweze kukupanguza machozi wewe ambaye unalia. Bwana apewe sifa. Wewe ambaye unapitia magumu, wewe uragerera weru, wewe uragerera ruo, wewe uragerera kieha, Ngai nĩekĩrĩte, nĩaigĩte karĩko nawe na nĩgetha ahote gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro harĩ rũciũ rwaku. Bwana aweze kupewa sifa. Kwa hivyo inafaa wapendwa, ni wakati ambapo unafaa upanguze machozi, ni wakati ambapo unafaa ujue ya kwamba ndio ni kweli unakimbishwa na mashida, ndio ni kweli ni kana kwamba unakuja hapa unaambia mtumishi niombee, lakini unaona kana kwamba imekuwa mlima mambo ambayo wewe unajaribu. Huu ni wakati ambapo unafaa ujue ahadi yako na Mungu imefika katika maishani mwako. Bwana aweze kupewa sifa. Wakati ambapo umekimbishwa, Mungu atakukumbatia. Wakati ambapo uko mgonjwa, Mungu atakukumbatia. Wakati ambapo watu wengi wamekuacha, Mungu atakukumbatia. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ameweka ahadi nawe. Ameweka ahadi nawe na amekuja kwako ikiwa asubuhi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa anza kuwa mtu ambaye ako na nguvu. Anza kuona ukiishi vizuri, anza kuona ukienda mbali, anza kuona ukiinuka, anza kuona ukienda mbali, anza kuona wewe ukijenga, anza kuona watoto wako wakisoma, anza kuona ukiweka biashara, anza kuona aibu ikiondoka. Kwa sababu Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Na yeye ndiye ametumana asubuhi kama hii ili aweze kuongelesha maisha yetu tuweze kukanyanga katika hatua nyingine. Nisomee kitabu cha Zaburi 37, Zaburi 37, unisomee 3 mpaka 6. Ehe, tuko hapo.
Inasema hivi: mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu.
Ehe. Ehe. Atende mema. Ehe. Amen.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
Ehe. Ehe. Amen.
naye atakupa haja za moyo wako.
Amen.
Umkabidhi Bwana njia yako, pia Umtumaini naye atafanya.
Ehe. Njia yako. Pia umtumaini naye atafanya.
Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri.
Amen. Ehe. Kama adhuhuri.
Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi.
Ehe. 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 Ehe.
Usimkasirikie yeye afanyaye katika njia yake, afanikiwaye katika njia zake, wala mtu afanyaye hila.
Ehe. Ehe. Amen. Ehe. Ehe. Ehe.
Nasema tufikisha ngapi?
Sita tu.
Oh, nimepita.
Umesoma mpaka sita.
6 imesema
Ehe.
ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri.
Ehe. Kama adhuhuri. Bwana apewe sifa. Jipigie makofi mazuri. Jipigie makofi mazuri. Amen. Ahadi yako lazima Mungu atahakikisha ameitimiza. Bwana apewe sifa. Lazima atahakikisha kile ambacho amepanga kwa sababu ya maisha yako, lazima atakitimiza. Bwana apewe sifa. Nuru yako lazima ionekane. Haleluya. Hata kama kuna watu wanaweza sema ya kwamba wewe utaishia hapa. Bwana apewe sifa. Mafuta ambayo iko juu ya huyu mtumishi itakufanya uende mbali, wapende wasipende. Bwana apewe sifa. Jinsi ambavyo Mungu amepanga lazima akuinue kwa sababu yeye ni mwema. Asubuhi kama hii, wakati kama huu, ndio wakati ambapo jibu lako litatimia, ndio wakati ambapo wewe utatembea na usichoke, ndio wakati ambapo kukimbia kwako kutaleta zaburi. Bwana apewe sifa. Ndio wakati ambapo faida itakuja, ndio wakati ambapo utajionea mambo yakitendeka yenye haukuwa unafikiria. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usijali ya kwamba imekaa namna gani, usijali ya kwamba ulitoa ile siku ambayo ulitoa ile fungu ukasema mimi nataka mchungaji uniombee kwa sababu nataka hii itimie, lakini ukaona ni kama haikutimia. Nataka nikwambie ya kwamba wakati wa Mungu kama amekuahidi, asubuhi kama hii ndio tu atakujibu. Bwana apewe sifa. Rũcinĩ ta rũrũ noruo Ngai agagũcokeria. Rũcinĩ ta rũrũ noguo maithori maku magakweherera. Rũcinĩ ta rũrũ noguo kĩnyũrũri gĩgakweherera. Bwana apewe sifa. Rũcinĩ ta rũrũ noguo ũrĩa mwanerana na Ngai agagwĩkĩra nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu Mungu hawezi. Hakuna kitu Mungu hawezi akatenda. Yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu. Alinituma akijua ya kwamba asubuhi kama hii anataka kuongea na wewe. Bwana apewe sifa. Nisomee kitabu cha Isaya 66:2 ninapoelekea kumaliza. Kitabu cha Isaia 66, unisomee verse 2. Isaya 66 verse 2.
Tufike hapo katika kitabu cha Isaia 66 verse 2.
Verse 2.
Inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Asema Bwana.
Lakini mtu huyu ndiye nitakaye muangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyobondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Haleluya. Piga makofi mazuri jameni. Piga makofi mazuri jameni. Huyo mtu ambaye huwa anaongojea Mungu, huyo mtu ambaye huwa ananyenyekea, huyo mtu ambaye huwa anaongojea, huyo ndio mtu ambaye nitakayeinua. Bwana apewe sifa. Haijalishi unyonge ambaye unapitia, haijalishi ule ugumu ambaye unapitia, haijalishi milima ambayo unapanda, haijalishi ugonjwa ambaye uko naye. Bwana apewe sifa. Huyo ndiye ambaye nitakayemtendea. Bwana apewe sifa. Huyo ndiye atakayefurahia yale ambaye atakayokutana nayo akiwa tu kwa hii dunia ambaye tuko. Bwana apewe sifa. Huyo mtu ndiye ambaye Kristo anaongelea asubuhi ya leo. Huyo ambaye ameweka ahadi naye asubuhi kama hii. Wewe ambaye umeweka ahadi na huyo Mungu, wewe ndiye ambaye Mungu anaelekea kuinua katika kiwango kingine. Bwana apewe sifa. Ndio wewe nyararaga niki. Sijui wewe unajidharau kwa nini? Sijui kwa nini unaonanga kana kwamba huwezi. Sijui kwa nini unaonanga kana kwamba hauwezi fika mahali fulani. Bwana apewe sifa. Ungejua kile ambacho Mungu anakuongelea. Ungejua kile ambacho Mungu anakupangia, ungejua wewe ni nani. Wakati ambapo huwa unanyenyekea ukiwa peke yako na unaanza kujiuliza maswali kadhaa, ungejua ya kwamba Mungu anataka nini katika maishani mwako. Bwana apewe sifa. Nisomee kitabu cha kwanza cha Peter, First Peter, unisomee 4 verse 12 to 13 ili tuweze kumaliza.
Petro wa kwanza
Ehe.
2
Petro 4 unisomee 12 mpaka 13.
au 4 12 mpaka 13 inasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
Ehe. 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 Mhm. Ehe.
Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
Ehe. Ehe. Furahini. Ehe. Ehe. Mfurahi. Ehe. Amen.
Umesema mpaka ngapi?
13, 13 tu.
Oh, okay.
Okay.
Nimefika hapo 13.
Okay. Bwana apewe sifa. Huenda unakutana na mambo magumu sana wakati ambapo unajaribu jambo fulani. Bwana apewe sifa. Huenda unajikuta ukiwa na huzuni kama mtu ambaye anaomboleza. Huenda unakuta ya kwamba uko peke yako, hauna mtu ambaye anakushikilia, hauna mtu ambaye anakujali. Unajikuta ukiwa kwa shida. Kumbuka Mungu alikuongelesha asubuhi. Bwana apewe sifa. Saa zingine huwa tunaona kana kwamba mambo yamekuwa mlima sana, mambo yamekuwa mlima, mambo yamekuwa ni kana kwamba haiwezi ikawezekana. Bwana apewe sifa. Saa zingine huwa tunajaribiwa na yule muovu, wakati tu ambapo tunaelekea kubarikiwa, tunasahau yale yote Mungu ameandaa katika maishani mwetu. Anaanza kutuonesha tuwe wanyonge, tuwe wadhaifu, tuanze kuomboleza. Bwana apewe sifa. Ili tukose baraka. Tunasahau tumewekewa ahadi. Bwana apewe sifa. Saitani ti mwega, ni atuwenagĩrĩria maita maingĩ. Tunaweza sema hivi leo tunataka kuongeza viti hapa, ukute ya kwamba ametudanganya, anatuweka huzuni, anatuonesha ni kama hatuwezi. Tunasema ya kwamba tunataka kuinua huu mjengo na mawe, anatuonesha ni kama hatuwezi. Tunaanza kuomboleza, tunaanza kujiuliza maswali, lakini kile ambacho ni cha maana ni kujua ya kwamba ahadi imeshawekwa. Bwana apewe sifa. Kama alisema atakuinua kwa hii tu dunia ambayo kuna ugumu, kwa hii dunia tu ambayo unaona kana kwamba haiwezekani, goko no kwega kuoera. Bwana apewe sifa. Haijalishi ya kwamba uko kwa milima, uko wapi, huko ndipo mahali ambapo Mungu atakuinua. Bwana apewe sifa. Huko ndipo mahali ambapo Mungu atakutendea. Hiyo huzuni ambayo unapitia, huko huko tu ndio mahali ambapo utaondolewa huo huzuni. Bwana apewe sifa. Ninapokuwa naelekea kumaliza, nataka kusema ya kwamba ahadi ya Mungu itimie katika maishani mwenu. Ahadi ya Mungu itimie kwa haraka. Bwana apewe sifa. Mpokee kwenda mbali katika jina la Yesu. Watoto wenu wasome katika jina la Yesu. Mpokee manyumba mazuri kwa jina la Yesu. Maombi yenu ijibiwe na Mungu katika jina la Yesu. Mahali ambapo unatamani kufika ufike kwa jina la Yesu. Kile kitu ambacho unatamani Mungu akupatie kwa wakati ambao unaofaa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kariko gaitũ na Ngai gatigakinye mũico. Bwana apewe sifa. Ahadi yetu na Mungu tusione kana kwamba haiwezekani. Bwana apewe sifa. Niĩ ndoka kuga Ngai amũrathime o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ti Ngai akũrathime na ngari hĩndĩ ĩrĩa ũthirire biũ ndũngĩhota gwĩtwarĩra no ũkuirwo. Ndaria Ngai arotũma wĩikare wega hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya. Ngai arotũma wĩhumbe wega o hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya. Ngai arokũhe meciria mega o hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya nĩguo mahũthĩke wega harĩ mũtũrĩre waku. Bwana apewe sifa. Mungu afanye hili jengo liinuke na liende mbali, wakati ambapo mtumishi wa Mungu ako na nguvu ndio aweze kujionea ikitendeka akiwa hai. Bwana apewe sifa. Mungu afanye mambo makubwa yatendeke, watu hapa waende ng'ambo katika jina la Yesu. Wakati.
Ambapo mtumishi wa Mungu wako. Bwana apewe sifa. Tutikwenda maundu mangĩ mekĩkage hĩndĩ ĩrĩa kũiyũire kĩeha tũkeyũragia kaĩ Ngai witũ atũtiganĩirie. Reke mekĩkage hĩndĩ ĩrĩa ũrona na nĩgetha wone ũndũ wa kũgoca Ngai. Bwana apewe sifa. Mungu aachilie ahadi juu yako itimie, ubarikiwe. Bwana apewe sifa. Hiyo shamba ambayo huwa unalima ubarikiwe. Bwana apewe sifa. Hiyo mikono yako ambaye huwa inapokea ibarikiwe. Bwana apewe sifa. Najua ya kwamba ukibarikiwa utakuja na kitu na utainua hii madhabahu. Hii madhabahu ukiinua naye itanena baraka kwako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ainue kazi ya mikono yako. Hiyo mifugo ambayo huwa unalima, Mungu ainue katika jina la Yesu, uweze kubariki madhabahu, na ndio sababu uweze kuinuka katika jina la Yesu. Hii madhabahu imebeba baraka yetu. Bwana apewe sifa. Na uende leo ukijua hivyo, hii madhabahu imebeba baraka zetu. Bwana apewe sifa. Hata kama shetani anaweza akakudanganya akwambia kwamba hiyo ahadi hakuna, mwambie kwamba wewe pita, mimi naenda zangu. Bwana apewe sifa. Najua kile ambacho Mungu aliniahidi, hapa kumebeba baraka.
Amen.
Bwana apewe sifa. Tukiona huyu mtumishi ni vizuri tuone ya kwamba ile jambo ambayo atakayonena iwe baraka kwetu. Bwana apewe sifa. Na Mungu abariki na watende wema, awainue katika kiwango kingine. Hivyo ndivyo alikuwa anataka basi niweze kunena, na basi nimenena ambayo Mungu alinituma, na mimi nataka kusema ya kwamba ahadi ni kitu kizuri sana. Na wewe ambaye basi nimekutumia kama mfano, Mungu akufungulie njia na akutimizie ahadi, na Mungu wa mbingu akutende wema katika jina la Yesu. Karibu sana mtumishi wa Mungu, ili basi uweze
Asante sana. Tumpigie huyo mhubiri makofi mazuri. Pigia Leteiba makofi mazuri. Leteiba, unafaa hata wewe uulize kwa nini nimefanywa mfano hivyo ati nitainuliwa, nitainuliwa. Mambo ya kiroho inaweza nenwa yote na ikupite ama iende na mwingine. Si niliwaambia mhubiri alihubiri, mimi nikasema ni mimi nahubiriwa. Ati kama huna ng'ombe ununue kamba. Na kufanya hivyo mimi nikatoboa hata mpaka wa leo. Na kuna baadhi ya watu hapa najua ni wa aina hiyo, kunyakua kiroho. Ongeza makofi mazuri sana. Mimi sitaki kuchukua zaidi ya dakika 5 kwa sababu si mahubiri umepata. Si umesikia umehubiriwa kuhusu nini? Ahadi. Kuna ahadi wakati uliokoka hivi. Ulikuja ukasema Bwana Yesu, naja kwako, nimeokoka na sitarudi nyuma mpaka upate hiyo ahadi. Sasa katikati uangalie ni nini inafanyaga ivunjike, ni nini huwa inaharibu, ni nini huwa inafanya. Na maana umesikia kuna ahadi. Kuna ahadi. Nataka kukusomea jambo moja tu, inasema uwe rafiki wa Mungu ili ile ahadi uipokee, na ile mambo ambayo Mungu amekusanyia, ameahidi watu wa Mungu, tuwe tunaipokea hapa. Huko hakuna kulima, kulima ubarikiwe hapa. Na kuna mahali imetufurahisha sana, ati si ubarikiwe saa ile, ati wakati meno imeisha hata ya kula nyama ati ndio unaipata. Nyamu cionere riu urahota kumika atia? Ona kanyamu kega nyua riu urahota kunyua kanyamu karagukenia.
Yeah.
Hata kusifu sifu wakati huu. Kuna wakati tulienda mahali unakuta wale wengine walikuwa wamezeeka sana, wazee wa mama, hata akiambiwa ashuhudie ati unaona Bwana asifiwe Yesu, ati juu meno imetoka. Unaona? Mwingine anasema hawezani na maneno sababu meno iliishia kilabu, ilimalizwa na pombe. Ati anaona haya kuambiwa asimame hapa, maana kwanza anafanya nini? Bwana asifiwe. Anarudisha juu meno ikienda na nini inapoteza balance. Sasa unakuta hii keni inaingia huku, lazima kwanza ndio iweke level. Na sasa unaona vijana mko sawa sawa, unaweza hubiri mpaka si unaona huyo kijana sasa wakienda kule na mkiingia kwa taji mnaambiwa ni wapo, si umeelezewa? Ukiingia unawapata. Unaona mtu ukiwa mhubiri mzuri unapata hata mke mhubiri mzuri hata kusumbua, sio ni vizuri?
Amen.
Ukiokoka vizuri hata kijana utapata mke ambaye ataokoka vizuri hata kusumbua.
Amen.
Vijana wanaanguka kwa majaribu. Na hiyo sijawahi kujua ati hiyo kumbe kubeti unafanya hivyo. Ujue mwingine msichana asikufanya hivyo akwambia amekubet, uture ururaga. Akuhingishage, ngoja nimalize shule, anamaliza. Ngoja nimalize Raha. Anakula ikiisha, ngoja kwanza meno itoke moja ndio nijue sitatoka kwako, ndio huyo. Jua ni nini una bet? Akikuja kwanza mwambie mubeti Yesu. Mkimpata Yesu mmepata vyote. 15 Yohana. Na hii simu chairman utaongea naye maana ni muhimu sana leo. Tafadhali na ilikuwa inangojea juu ya utaichukua ndio isikatike, enda kimbia hapo mwambie maneno yote. Anjia kwariria hau ũkũũrio. Ni Yohana 15 mstari wake ni wa 14. Injili ya Yohana 15 verse 14. Ninyi ni rafiki zangu mkifanya ninayo waamuru. Wanyita. Ninyi ni rafiki wangu mkifanya ile ninawaamuru. Na hapa tumeambiwa na hii mfano ati mtu anaweza kuwa hata kwa yeye ameahidiwa na hajui. Yeye ako kwa Yesu na hajui. Yeye ametayarishwa na Mungu kwa baraka zile amemwahidi, lakini yeye hajui. Na sasa kuna mwingine naye mambo kidogo tu ndio inafanya akuwe adui wa Mungu. Na je, niulize hivi, kuna mtu anaweza fanya rafiki wake vibaya? Eh? Na huyo kweli atakuwa rafiki?
No ũkorirwo nĩ ũrĩa wa ũhinga.
Kuna rafiki wa unafiki. Wakati uko na kitu, hata hawa wakitembea nafikiri wamekutana na marafiki. Adui ya zamani akiona he mwanaume amekaa na nguo za malaika, haya huyu sasa acha turudishe ile urafiki ya zamani tuliwacha. Sasa mtumishi, sasa sababu anajua unaweza kuja na kakitu kutoka Nairobi.